Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa abdahu liya'budahu wa ja'ala lahu rizqahu liyashkurahu wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Lakini pia ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba mja wake kwa lengo la kumwabudu, akamjalia vipawa, riski na vipaji vya namna mbalimbali ili apate kumshukuru. Penda mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Uwanja wa Harakati, mimi msemaji wako Sheikh MUSSA KUNDECHA. Leo katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati, kwa kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuwa tuliongea madokezo muhimu sana yanayohusiana na changamoto za maisha ya mwanadamu, na tuliangalia kwa undani zaidi changamoto za maisha ya mwanadamu zinazotokana na masala ya ndoa, na hasa mambo makubwa ya kimalezi na matayarisho ya mwanadamu kutoka ulimwengu wa utoto mpaka ulimwengu wa utu uzima wa kuitumikia dini na kutumikia amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa namna gani mwanadamu anapata matayarisho muhimu anayoyahitaji katika maisha yake ya kila siku. Tukaona uwanja wa ndoa una mchango mkubwa sana katika kumtayarisha mwanadamu, hasa Muislamu ambaye anaweza kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo pia tuangalie kwa sehemu fulani, kwa sababu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1441. Alhamdulillah, tuangalie mwezi wa Ramadhani na fadhila zake. Mwezi wa Ramadhani na fadhila zake, hilo ndio jambo ambalo ningependelea katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati tuiangalie mambo hayo katika msingi wake namna nzuri. Naamini sote tunafahamu mwezi wa Ramadhani una mambo makubwa mawili. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an. Mwezi wa Ramadhani una mambo makubwa mawili, na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani. Ukipata fursa tembelea Qur'ani sura ya pili aya 185 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Shahru Ramadan, mwezi huu wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani kwa ukamilifu wake. Kazi yake huda linnas, ikiwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, lakini pia ni kipambanuzi na kichambuzi cha kila kinachotajwa kama mwongozo, basi uchambuzi wake na maelekezo yake yatatoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal Furqan, lakini ndicho kitabu kinachoweza kukusaidia kupambanua kati ya zuri na baya, kati ya halali na haramu, kati ya kinachofaa na kisichofaa. Faman shahida minkum shahra, Said Sabiqi anasema faman hadhara minkum, faman shahida minkum shahra, mwenye kuwa yupo katika kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani, faliyasumhu, basi na afunge. Waman shahida, Said Sabiqi anasema faman hadhara, kwa maana mwenye kuwepo katika kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani basi na afunge. Ile jambo la msingi ambalo ndilo limo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia hiyo aya utaona kuna mambo mawili makubwa. Kuna kushuka Qur'ani tena katika ukamilifu wake, lakini pia kuna kushuka au kuletwa amri ya kufunga kwa Waislamu. Sasa hilo jambo la msingi sana kuangalia, yako haya mambo mawili, na kila jambo moja lina kazi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Qur'ani kazi yake ni mwongozo. Mwanadamu anahitaji mwongozo na maelekezo makubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya mwongozo na maelekezo, maisha ya mwanadamu ni matatizo matupu, na yoyote anayepuuza maelekezo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu haepukani kuwa na matatizo, kama Qur'ani inavyosema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote yule Atakayepuuza ukumbusho tunaomletea unaohusu maelekezo ya namna ya kuendesha maisha, fa inna lahu maishatan dhanka, huyu lazima atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu. Jambo hili alitazami wewe ni nani, jambo hili alitazami wewe ni taifa gani, jambo hili alitazami umesoma kiasi gani, uko juu kimaendeleo kiasi gani, uko chini kimaendeleo kiasi gani. Unapopuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani na akhira utakuwa na maisha magumu zaidi, kwa sababu ulipuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi ya Qur'ani ni mwongozo na maelekezo. Qur'ani inatuongoza kila jambo la muhimu tunalolihitaji katika maisha yetu. Qur'ani inatuelekeza lipi lililo za sawa na lipi lisilo sawa, kipi ni halali na kipi si halali, kipi ni haramu na kipi si haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua kazi ya kutoa mwongozo na maelekezo, na kazi hii imefanyika kwa muda mrefu kiasi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliporidhika na mfumo huu na maelekezo haya na mwongozo huyu, akasimamisha zoezi la kuleta mitume, akasimamisha zoezi la kuteremsha vitabu pale aliposema hatua ya mwisho akimwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie Waislamu, akawakusanya Mtume Muhammad Waislamu katika viwanja vya Arafat akiwaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha utaratibu wa dini yenu. Wa akmaltu wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema zangu, facilities, mahitaji mnayoyahitaji katika maisha ya kila siku nayo nimeyakamilisha, ikiwemo elimu ya kujua vitu mbalimbali ambavyo vingeweza kusaidieni kutafuta ufumbuzi au kufanya utafiti wa mambo mbalimbali yatakayojitokeza wakati kwa wakati. Al-yauma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelekezo na mwongozo wa maisha yenu. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo mwanadamu analihitaji. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu mnazozihitaji katika kuendesha hayo maisha. Wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini yenu, na nimeridhia kwenu utaratibu wa Kiislamu kuwa ndio utaratibu wa maisha yenu. Unawezekana kwa sababu maelekezo na mwongozo umekishatolea, mahitaji muhimu wanayohitaji mwanadamu katika safari nzima ya maisha nayo yamekwisha elezwa. Hicho ndicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hudan linnas, ni mwongozo kwa watu kwa lolote ambalo litajitokeza katika maisha yako ya kila siku. Mwezi huu Ramadhani, katika mambo yake mawili makubwa, moja ni jambo hilo, ndio mwezi ambao umeteremka Qur'ani, tena kazi yake ni mwongozo kwa watu. Jambo hili likaufanya mwezi wa Ramadhani kuwa mtukufu, kuwa mwezi wenye heshima, kuwa mwezi wenye thamani. Lakini pia tukio hili linafanya kila unapofika mwezi wa Ramadhani inawafanya Waislamu warejee nyuma na kukumbuka historia ya kuteremka Qur'ani, jambo ambalo linawafanya katika huu mwezi wa Ramadhani wakithirishe sana kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ibada ambayo ina fadhila kubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kama kipindi ambacho kitabu muhimu chenye maelekezo yanayohusu maisha ya mwanadamu kimeteremka. Kwa hivyo huu ulikuwa ni wakati mzuri sana wa kumbukumbu za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikapendekezwa katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani Waislamu wasome sana Qur'ani, wahifadhi sana Qur'ani, wairejee sana Qur'ani, waisome sana Qur'ani kwa mazingatio. Sio waisome tu, kuisoma tu ni fadhila kubwa na thawabu kubwa zaidi sana, lakini kuisoma kwa mazingatio ndilo jambo la msingi linalotakiwa, kwa sababu kazi ya Qur'ani hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Kwa hivyo unatakiwa uisome, uielewe, uizingatie, uifanyie kazi katika maelekezo yaliyotolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya kupata mwongozo kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo moja ambalo limo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kushuka Qur'ani ikiwa kwa ukamilifu wake, kama mahali pengine aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani yote kwa ukamilifu katika usiku wa cheo. Usiku wa cheo unapatikana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, usiku wa cheo au Lailatul Qadr. Kuna watu wamezoea kusema usiku wa Lailatul Qadr. Pale unafanya repetition, unasema kwa Kiswahili alafu unasema kwa Kiarabu. Ukisema usiku wa Lailatul Qadri, maana yake unasema usiku wa usiku wa cheo. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadri ni kusema usiku wa usiku wa cheo. Sahihi zaidi ni kusema usiku wa cheo au kusema Lailatul Qadri. Katika mwezi huu wa Ramadhani Lailatul Qadri inapatikana au usiku wa cheo unapatikana, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha Qur'ani kwa ukamilifu wake, hatua ya mwanzo kutoka Lauhil Mahfudh, kutoka mahali ilipohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila samaa dunia, mpaka kufika uwanja wa mbingu ya dunia, ili kutayarishwa kushuka kidogo kidogo kwa ajili ya matumizi, kama Qur'ani pia inavyosema mahali fulani, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Wa Qur'ana faraqnahu, na Qur'ani tumeitenganisha katika kukushushia kimatumizi, litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth, ili uweze kuwasomea watu kwa kituo na kwa umakini na kuwaelekeza sawa sawa. Wanazzalnahu tanzila, na tukaiteremsha kidogo kidogo. Waliosoma Qur'ani wanajua tofauti kati ya anzala na nazala. Maneno haya yanatofautika, likija katika wazni wa anzala linatoa maana nyingine, likija katika wazni wa nazala linatoa maana nyingine. Wanazzalnahu tanzila, na tukaiteremsha kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 kulingana na mahitaji na kile ambacho amekusudia Mwenyezi Mungu kukieleza kwa wakati tofauti. Alhamdulillah, kazi hiyo imefanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si hii kazi ya kuteremka kidogo kidogo, kazi ya kuteremshwa Qur'ani kwa ukamilifu wake kama package imeteremka katika sawa na usiku wa cheo, sawa na Lailatul Qadri, usiku ambao unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo linafanya mwezi wa Ramadhani upate utukufu maalum, kwa sababu ndani ya mwezi huu kimeteremka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ndicho mwongozo wa maisha ya wanadamu. Hudan linnas, sio hudan lilmuslimin, hudan linnas. Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Kila atakayeisoma Qur'ani akaizingatia, akaheshimu yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, akayafuata kama yalivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu atafanikiwa. Na kila ambaye atakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu akakipuuza, akapuuza yaliyoelekezwa, atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani na akhera atakuwa na maisha ya dhiki zaidi. Hii haitazami wewe ni Muislamu au si Muislamu. Ukisoma Qur'ani ukaizingatia, utapata manufaa hata kama wewe sio Muislamu, kwa sababu Qur'ani kuna mambo imeyasema haya ni haramu, watu wasiyafanye. Usipoyafanya utapata manufaa makubwa sana kwa kuepuka na madhara yale ambayo Qur'ani imeyasema. Qur'ani kuna mambo imeyasema haya yafanyike, ukiyafanya na kwa namna ilivyoelekeza Qur'ani utapata mafanikio makubwa sana, kabla ya kujali wewe ni Muislamu au sio Muislamu. Isipokuwa kwa Muislamu inakuwa ni mimbabi aula, anapata faida na fadhila kubwa zaidi. Kwanza anakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la pili ameheshimu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atalipwa kwa misingi ya imani yake, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya muumini ni bora kuliko matendo yake. Kwa maana utalipwa kwa imani hata kama jambo lililotakiwa kulifanya hukulikamilisha kwa namna inavyotakiwa, lakini muda ulilifanya kwa imani utalipwa kwa imani na utalipwa kwa jitihada ya kile ulichokifanya. Ukifanya jambo nje ya misingi ya imani utapata manufaa ya kile ulichokifanya kinachotokana.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata malipo ya kiimani ambayo yana mchango mkubwa sana katika kufanikisha kupata jambo katika ukamilifu unaotakiwa. Huu ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Qur'ani ikiwa mwongozo kwa watu. Ni jambo la msingi sana kama tulivyosema, huu ni mwongozo kwa watu wote bila ya kujali imani zao. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakifuatwa kwa usahihi kwa yeyote yule, alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza riba. Ukiepuka riba, ukafanya biashara nje ya misingi ya riba, utapata mafanikio makubwa sana. Na ukifanya biashara ya riba, hata kama wewe ni taifa kubwa kiasi gani, hata kama wewe umesoma kiasi gani, huwezi kuepuka kupata madhara yanayotokana na riba. Kama tunavyoona uchumi wa dunia umekuwa ukiumba kwa kiwango kikubwa sana. Haya ni matokeo ya watu kupingana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka ulimwengu uendeshwe katika misingi ya uchumi usiokuwa na riba, na dunia inataka uchumi wenye misingi ya riba. Matokeo yake uchumi wa dunia umekuwa ukiumba mara kadhaa. Lakini pia angalia jambo lingine ambalo huwezi kuliona isipokuwa kwa jicho la ndani. Uchumi wa dunia kwa misingi ya riba unawafanya wanaopata mapato kwa misingi ya riba wanalazimika kuwanyonya kwa kiwango kikubwa sana wanaopata mapato kutoka kwao, kwa sababu ya kuwalimbikizia madeni makubwa ya riba katika mikopo wanayoyapa na miamala ya biashara wanayofanya. Matokeo yake kunachipuka uadui kati ya wanaosaidia na wanaosaidiwa. Wale wanaosaidiwa wanaona wananyonywa, wanalimbikiziwa mizigo kila wakati, na imefikia wakati wameshindwa kurejesha mikopo hiyo. Badala ya kuwashukuru wale wanaowasaidia, wanawaona kama watu wabaya wanaowalundikia mizigo na kujenga chuki baina yao. Hili ni tatizo ambalo unaweza usilione kwenye jicho la haraka haraka, lakini ni tatizo kubwa sana. Wanadamu wanahitaji kuwa na mapenzi na mahusiano makubwa sana. Wanadamu wanatakiwa kuepuka kila jambo ambalo linaweza kusababisha kuingiza dosari ya mahusiano mazuri baina yao. Riba ina mchango mkubwa sana wa kuondoa mahusiano mazuri kati ya anayesaidia na anayesaidiwa, kupoteza maana na thamani ya msaada kwa sababu ya tatizo la riba. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anasema Qur'ani ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Yeyote atakayefuata mwongozo huo atapata mafanikio, na yeyote atakayepuuza mwongozo huo atapata hasara. Kazi ya Qur'ani lilhidayah ni kwa ajili ya mwongozo, na mwezi huu wa Ramadhani Qur'ani hiyo ndio imeteremka. Na mwezi wa Ramadhani katika historia au kwa mujibu wa aya hii una jambo la pili. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha faradhi ya saumu katika mwezi huu wa Ramadhani. Ikafanya Ramadhani imepata tena umaarufu mkubwa wa namna ya pili. Kwanza Qur'ani imeshuka ndani yake katika mwezi huu, lakini jambo la pili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha faradhi ya saumu katika mwezi huu. Na saumu kazi yake asiyana, asaumu lisiyana. Saumu kazi yake ni kumtengeneza mwanadamu kiafya na kitabia. Kazi ya saumu ni kumtengeneza mwanadamu kiafya na kitabia. Ni rasilimali muhimu sana aliyokuwa nayo mwanadamu. Mwanadamu anapokosa rasilimali hizo mbili huwa ana matatizo makubwa sana. Anapokosa afya njema, lakini anapokosa akhlaki njema inayoweza kumpa mahusiano mazuri baina yake na wengine, huyu mwanadamu ataishi kwa matatizo makubwa sana. Hata kama kabahatika kuwa na fedha nyingi sana, ataishi kwa matatizo makubwa sana kama rasilimali hizi mbili kwake zina matatizo. Afya yake ikiwa mbaya, lakini pia akhlaki na tabia zake zikiwa mbaya, huyu ataishi maisha mabaya, matatizo makubwa sana. Kazi ya saumu asiyana ni kumtengeneza mwanadamu kitabia, lakini pia ni kumtengeneza mwanadamu kiafya. Kama wanavyosema wanachuoni, viko vitu vingi sana vinavyosaidia mwanadamu kumpa uchamungu. Fasaumu akbar wa aunu ala taqwa, saumu ndicho chombo kilicho na msaada mzuri sana wa kumpa mwanadamu taqwa. Na hili ndilo lengo kuu lililotangazwa katika zoezi la ufungaji. Kama utaisoma Qur'ani, shahru Ramadhan kutiba alaykumus siyam kama kutiba Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhisha kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofanywa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hili ndiyo lengo, linamsaidia kumpa kipimo mfungaji. Anayefunga anatakiwa ajipime mwenyewe kwamba je, anapofunga anafikia kwenye kusudio na lengo hili, kwa sababu ndiyo maana na kusudio lililoletwa katika somo, na hii ndiyo kazi ya kumtengeneza mwanadamu. Na tukisema uchamungu, wakati fulani hubaki kuwa ni msamiati mgumu kwa Mswahili wa kawaida. Uchamungu, dhana ya kawaida ni mtu kuelekea kwa Mungu zaidi au kuwa karibu zaidi na Mungu, kufanya mambo ya Mungu zaidi. Lakini Kiswahili chepesi kabisa na rahisi kabisa, saumu ni tabia, ni kujengeka mwanadamu kitabia, kuchukia kila lililo baya na kulipenda kila lililo zuri. Tabia hii ndio inaitwa uchamungu. Saumu ina kazi ya kumrithisha mfungaji kujengeka kitabia, kuchukia kila lililo baya na kulipenda kila lililo zuri. Tabia hii ni tabia njema na muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hakuna kinacholeta ugomvi kama tamaa ya watu kwa mali au vitu vya watu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuepushia tamaa ya vitu vya watu wengine, amekuondolea sababu za mgogoro baina yako na watu hao. Watu hao watakupenda muda wa kuwa wanaona hushughuliki na mali zao, hushughuliki na vitu vyao. Kama mahali fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Anayeepushiwa na Mwenyezi Mungu kitabia akaondolewa shuha, tabia ya ubakhili, tabia ya kujipendelea, tabia ya kupenda vya watu viwe vyako wewe, tabia ya kila jambo litaka liwe lako wewe hata kama unawadhulumu watu wengine. Waman yuqa shuha nafsihi, mwenye kuepushiwa tabia hii katika nafsi yake, faulaika humul muflihun. Huyu watu wa namna hii wamefanikiwa sana katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo takwa ni jambo la muhimu sana la kitabia analolihitaji mwanadamu kumjengea mahusiano mazuri kati yake yeye na wengine. Hii ni jambo la msingi sana, kama tunavyofahamu, ni jambo la msingi sana mwanadamu analolihitaji. Akiwa na tabia za ukamilifu wa kiasi hichi, huyu atakuwa na maisha mazuri hapa duniani, atapendwa na watu, atapata ushirikiano na watu, na atakuwa na maisha mepesi, kwa sababu kadri unapokuwa na mawasiliano mazuri na watu wengine ndivyo unavyorahisisha maisha yako kuwa mepesi, kwa sababu mahitaji ya wanadamu yamo mikononi mwa watu wengine. Unachokihitaji ni kujenga mawasiliano mazuri tu baina yako na watu wengine, ili yale mahitaji unayoyahitaji yaliyo mikononi mwa wenzio kwako iwe rahisi kuyafikia, iwe rahisi kuyapata na kukidhi mahitaji yako, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kujitimizia mahitaji yote akiwa peke yake. Anawahitaji sana watu wengine. Kwa hivyo mlango wa mawasiliano na mahusiano mema na watu wengine ni jambo la msingi sana, lakini chombo kikuu kinaweza kukurahisishia kujenga mahusiano mazuri na watu wengine ni kujengeka katika tabia zilizo njema. As-saumu akbaru aunu ala taqwa, saumu ni chombo muhimu kinachomsaidia mwanadamu kujenga taqwa, kujenga tabia ya kuchukia kila kitu kibaya na kupenda kila kilicho kizuri. Ndicho anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, kazi ya pili ya saumu asiyana ni kumtengeneza mwanadamu kiafya, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kufunga kunaleta afya katika mwili, wala sio dhana inayodhaniwa na baadhi ya watu. Kuna watu wanaamini au wanadhani kwamba Waislamu katika kufunga wamebadilisha muda wa kula, badala ya kula mchana wanakula usiku. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kula mchana na kula usiku. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kufunga na kutokula. Kufunga kitu kingine, kutokula ni kitu kingine. Saumu katika dini inatafsiriwa al-imsak, Ni kujizuia kwa makusudi kabisa, kama Bi Maryam anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema wakati anaulizwa juu ya kujifungua Isa ibn Maryam, watu wakamuuliza Mariamu, mbona umekuja na jambo jipya namna hii? Wewe mtoto wa watu wema, umelelewa vizuri, leo umekuja na mtoto wa zinaa. Mariam majibu yake ilikuwa nini? Inni nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kufunga, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kujizuia kuzungumza na yoyote juu ya habari ya mtoto huyu. Inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, leo hii sitasema na mtu yoyote kwa habari ya mtoto huyu, nimejizuia jambo hilo. Habari nyingine tunaweza kuzungumza, lakini nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kujizuia kuzungumza habari ya mtoto huyu. Kwa hivyo asaumu wal imsak ni kujizuia, kama wanachuoni wanasema al-imsaku anil mufattirati ni kujizuia na vyote vinavyofunguza, min tului shamsi ila ghurubi shamsi, kutoka jua linachomoza mpaka jua linapozama, maania, pamoja na kuwa na nia. Imsaku maana ni kujizuia kwa makusudi, na kama tulivyosema innamal a'malu binniyati, hakina jambo lolote thamani yake limo katika nia na kusudio la mfanyaji. Kwa nini nafanya hivi? Kwa hivyo ndio maana hii inatoa tofauti kati ya kutokula na kati ya kufunga. Watu wasichanganye kwamba Waislamu wamebadilisha muda wa kula. Hapana, kufunga sio kujizuia kula, ni kujizuia kula na kunywa, kujizuia na mambo yote ya haramu kutoka jua linachomoza mpaka jua linazama. Na ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman lam yadaa qawla zur, na yule ambaye hawezi kuacha kusema uongo, wala amal bihi, wala hawezi kuacha kufanyia kazi maneno ya uongo na hali kafunga, falaysa lillahi hajatan bi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja ya kumuona hakula wala hakunywa, lakini anaendelea na tabia hizi mbaya zisizofaa. Kwa hivyo tutofautishe kati ya kufunga na kutokula. Waislamu hawabadilishi muda wa kula kutoka mchana kwenda usiku. Hapana, Waislamu wamefunga kwa maana maalum na kusudio maalum kwa ajili ya kutengeneza tabia zao na kwa ajili ya kutengeneza afya zao. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Nafikiri mpendwa msikilizaji, umenisikiliza vizuri na umenielewa katika haya mambo mawili. Mwezi wa Ramadhani una mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, ndani ya mwezi wa Ramadhani imeshuka Qur'ani na kazi yake ni mwongozo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani imeletwa amri ya kufunga na kazi yake ni kumtengeneza mwanadamu kitabia na kiafya. Zingatie hayo. Kuyafikia malengo hayo kunategemea sana kukamilisha sharuti na taratibu mbalimbali zinazoendana na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia na kutimiza utaratibu wa kufunga. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi mpaka wakati.